Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la sita, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni saa ya hukumu yake, ikiwa ni katika wiki ya Aprili 29 hadi Mei 5. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa wema wako ambao ni mwingi miongoni mwetu. Tunapoenda kusoma leseni, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akatuongoze na akatufundishe mengi. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini. Amina.
Amina. Fungu elekezi linapatikana katika kitabu ni cha Warumi 13 aya ni ya 11.
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwandia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Wiki jana kumbuka, tulikuwa tukiangazia habari njema ya hukumu, lakini tuliweza kupata kuwa habari njema ya hukumu si habari njema kwa kila mtu, kwa sababu kuna wale ambao wanajua ushahidi wa kuwafunga upo, kwa hivyo hawataki hukumu.
Ya hukumu. Naam. Kweli.
Lakini tuliweza kupata ni habari njema kwa wale ambao wameficha maisha yao ni ya Yesu Kristo.
Naam, naam. Na tena mwalimu, tukasema ni habari njema sababu mhukumu mwenyewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mhukumu ni mwana wa Adamu vile vile.
Naam.
Kwa hivyo ni mtu ambaye ana uzoefu ambao tumepitia.
Kweli.
Wakati unasikia pengine jina saa, ni kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako?
Saa ni kipimo cha wakati ama cha muda.
Kwa hivyo ni kipimo cha muda. Tutaweza kuelezea dondoo kadhaa ambazo Biblia imezungumzia hukumu, ndiposa tukaweze kuwa na rough idea vile ambavyo Biblia inaongea. Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Naam.
Matendo ya Mitume 17:31.
17:31 Matendo ya Mitume inasema hivi. Kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Kwa hivyo kuna siku bayana ambayo Mungu atafanya hukumu.
Ameweka ya hukumu.
Na tuseme imesema kuna siku, na vile vile siku ni inaashiria kipimo cha muda.
Naam.
Na kumbuka tumesema ni mhukumu wa haki.
Kweli.
Ndiposa hata hii ni habari njema, kwa sababu ikiwa ni pengine ni majaji wa ulimwengu wanaweza kuhukumu kwa njia ambazo si za haki.
Naam. Naam.
Unajua pale ya wanapokea rushwa sana, lakini Mungu tunaelewa hapokei rushwa.
Kwa rushwa pale. Naam. Naam.
Naam, sijui kama utasoma kitabu ni cha Matendo ya Mitume 24:25.
24:25 inasema hivi. Na Paulo alipokuwa akitoa hoja zake katika habari ya haki na kuwa na kiasi na hukumu itakayokuja, Feliki akafanya hofu akajibu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita.
Kwa hivyo tunaona kuna habari za haki, kiasi na hukumu itakayokuja.
Naam.
Majira ya hukumu ya Mungu yanapaswa kuwa wakati fulani baada ya siku za kanisa la mitume, lakini wakati fulani kabla ya kuja kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo, ukizingatia pia kitabu cha Ufunuo 14:7 ambayo inasema,
Ufunuo 14:7.
naam,
Inasema hivi, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni Bwana na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu imekuja.
Imekuja.
Kwa hivyo imekuja ni present tense, ni kitu ambacho ni kwa sasa kinaendelea.
Lakini Paulo Naam. Kweli.
Lakini wakati wa Paulo tuliona ni ilikuwa ikuje.
Ilikuwa ikuje.
Kwa hivyo hukumu ya hukumu ya Mungu yalipaswa kuwa wakati fulani baada ya mitume ya kina Paulo, lakini kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu Yesu akija analeta thawabu kwa washindi.
Naam. Ya kanisa la mitume. Naam. Kwa Yesu Kristo. Naam. Zawadi. Naam. Kweli.
Na tulisema Yesu anakuja akiwa na kazi mbili.
Anakuja kama mkulima na kama mfalme.
Naam. Mbona unasema mkulima?
Mkulima anakuja kuvuna ngano, mavuno tayari.
Vuna mavuno ambayo yako tayari.
Naam. Na kama mfalme sababu analeta ufalme wa Mungu.
Naam.
Naam.
Ukisoma kitabu ni cha Ufunuo 22:12 inaweza kutuambia vile ambavyo Yesu analeta ujira wake. Kwa hivyo Yesu akija mara ya pili anakuja kutupatia ujira.
Naam.
Sijui hata pale mahakamani jaji anangoja mpaka siku ya kutoa hukumu ndio anaanza kupeleleza, ama anafanya upelelezi kabla ya kutoa hukumu?
Upelelezi unafanyika kwanza mwalimu, na anapata zile hoja kali ambazo zinalenga hukumu.
Kwa hivyo upelelezi kwanza, kisha baadaye ndo hukumu inatolewa, na hapawezi kuwa na hukumu ya haki iwapo upelelezi hujafanywa.
Naam. Hakuna upelelezi kweli.
Naam, ndiposa tunasema kuna upelelezi ambao unaendelea hata hivi sasa.
Naam.
Mungu anazidi kutupeleleza kulingana na vile matendo yetu yalivyo, kwa sababu matendo ndiyo
Kweli. Yatakayoamuru uko side gani, uko upande gani.
yatakayoamua tuko pande gani.
Naam.
Tunajua matendo hayatuokoi, ila mtu ambaye ameokolewa atakuwa na tunda la Roho, bali si tunda la mwili.
Naam.
Msalabani Kristo anahukumiwa kama mwenye dhambi aliyelaaniwa ili sisi tuweze kuhukumiwa kama raia wenye haki kwa ufalme wa mbinguni. Alihukumiwa kama mhalifu ili tuwekwe huru. Kwa hivyo tunaona msalabani Yesu anatukomboa kwa damu yake ya dhamani.
Kwa damu. Naam.
Na sijui mbona basi makanisa mengine yanapenda kuhubiri mambo ya neema na upendo pasi hukumu.
Wanahofia hukumu mwalimu, sababu ukifunza kuhusu hukumu lazima ufunze dhambi.
Kwa hivyo tunaweza sema hawajaelewa hukumu ni nini sana sana, kwa sababu mtu akielewa hukumu basi
Naam. Naam. Wanajua ni habari njema.
itakuwa ni habari njema kwa mtu ambaye ako ndani ya Yesu Kristo.
Naam. Kweli.
Naam. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni kutakaswa kwa patakatifu. Kama tulivyokwisha kuona, lazima kuwepo na hukumu kabla ya Kristo hajaja.
Naam.
Malaika anatangaza kwa sauti kuu kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 17, Ufunuo 14:7. Kitabu cha Danieli kinatupatia wakati ambapo hukumu hii inaanza. Mbona unafikiria malaika anatangaza kwa sauti kuu?
Malaika anatangaza kwa sauti kuu sababu tunaweza sema ni jambo la dharura.
Kwa hivyo ni jambo la dharura.
Alafu la pili ni jambo la kutoa onyo.
Naam. Naam. Ukisoma pia katika fungu elekezi, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Naam.
Mtu ambaye amelala sidhani kama utakwenda kumwamsha kwa sauti iliyo chini ama kumpapasa papasa.
Lazima. Naam.
Lazima upaze sauti ndiposa agutuke.
Ili ya kusikia. Naam.
Usipopaza sauti hatasikia.
Naam.
Kwa hivyo ujumbe huu ni ujumbe wa dharura ambao unapaswa kupazwa kote kote ulimwenguni.
Naam.
Na tunajua ujumbe huu unawaandaa watu kwa mavuno ama marejeo ya Yesu Kristo.
Kwa marejeo naam ya Yesu Kristo.
Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu cha Danieli sura yake ni ya 8 aya ya 14. Lakini kabla ya kwenda huko tutarejelea wiki jana tulisoma Danieli 7 kuanzia 9 kuteremka, pale ambapo tulisema hukumu inafanyika mbinguni, na tunaona kuna mzee wa siku,
Naam. Naam. Mbinguni kuna mwana wa Adamu na malaika, na kitabu kikafunguliwa mwalimu.
mwana wa Adamu na malaika. Kwa hivyo vitabu vinafunguliwa, na vitabu vikifunguliwa ni rekodi zile ambazo zimeandikwa kule ndizo zinazochunguzwa, wanapiga darubini.
Naam. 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 Kweli.
Na tunajua vitabu kufunguliwa ni uwazi ambao Mungu anao. Kwa hivyo ni hukumu.
Ni hukumu sasa.
Kuna wengine wanataka kuhukumu vitabu vikiwa vimefungwa, haujui kile ambacho wanahukumu, lakini hii itakuwa ni bayana.
Naam. Hiyo. Naam. Naam.
Naam, soma kitabu cha Danieli 8:14.
Danieli 8:14 inasema hivi. Akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Kwa hivyo patakatifu palikuwa patakaswe katika nyakati za asubuhi na jioni, na miaka ilikuwa
Asubuhi na jioni. Naam. 2300.
2300. Na pengine tuweze kuwafahamisha wasikilizaji katika unabii wa Biblia, siku moja ni sawia na mwaka mmoja.
Naam. Naam. Mwaka mmoja.
Sijui kama utathibitisha hili kwa kusoma kitabu ni cha Hesabu 14:34.
Hesabu 14:34 inasema hivi. Kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yaani siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka.
Kwa hivyo kila siku kuhesabiwa mwaka.
Kuhesabiwa mwaka. Naam.
Vile vile tutasoma katika kitabu ni cha Ezekieli sura yake ni ya 4 aya ni ya 6.
Ezekieli 4:6 inasema hivi. Tena utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja.
Kwa hivyo siku 40 siku moja kwa mwaka mmoja.
Siku moja kwa mwaka mmoja. Naam.
Kwa hivyo katika unabii siku ni sawia na mwaka.
Ni mwaka mmoja.
Kwa hivyo hapa tumepata kuna siku ngapi?
2300.
2300. Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni siku ni miaka 2300.
Ni miaka 2300. 300. Naam.
Naam, na kama vile ambavyo tunajua kila Myahudi alielewa dhahiri maana ya kutakaswa kwa patakatifu pa duniani kulitokea katika siku ya upatanisho ambayo ilikuwa siku ya hukumu.
Naam.
Ingawa Danieli alielewa dhana ya kutakaswa kwa patakatifu na hukumu, alipata mtanziko kuhusu hizi siku 2300.
300. Naam.
Na tunaweza kuthibitisha hili kwa kusoma kitabu ni cha Danieli sura yake ni ya 8 aya ni ya 27. Tuone je, alielewa jonzi ya siku 2300?
Tumesema Danieli 8:27.
Naam.
Inasema, na mimi Danieli nikazimia nikaugua siku kadhaa wa kadha.
Kwa hivyo kitu cha kwanza Danieli anazimia na kuugua.
Naam.
Jambo la pili,
Kisha nikaondoka nikaenda shughuli za mfalme, nami nilistaajabu yale maono, ila hakuna aliyeyafahamu.
kwa hivyo anastaajabu na hakuna aliye yafahamu.
Hakufahamu. Naam.
Naam, tukienda katika kitabu ni cha Danieli sura yake ni ya 9 aya ni ya 22, tunapata majibu ambayo alikuwa anayangoja baada ya yeye kuomba. Kuna majibu ambayo malaika Gabrieli anamletea. Sijui kama utasoma 9:21 na 22.
Anamletea anasema hivi, naam, nilipokuwa nikienda katika kuomba mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njonzi hapo kwanza akirushwa upesi, aliniguza panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Naam.
Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupee akili upate kufahamu.
Kwa hivyo tunaona anapatiwa akili ya kuweza kufanya nini?
Kufahamu.
Kufahamu. Na tutaweza kuangalia 23, 24, 25 na 6 na 7 tuone maelezo ya kile ambacho alikuwa amekiona katika jonzi ama kile ambacho alikuwa afahamu.
Naam. Afahamu. Naam.
Kwa hivyo siku ya Jumatatu ni siku 2300 na wakati wa mwisho. Je, kuna ithibati kuwa siku 2300 ama miaka 2300 ni siku za mwisho? Ukisoma kitabu ni cha Danieli 8:17 tutaweza kupata hili, kwa sababu kuna watu ambao wanapeleka unabii huu wanausongesha nyuma kabisa, lakini tunaona ni siku za mwisho na zilikuwa zikuwe baada ya Danieli, kwa sababu Danieli alikuwa anaziona zikiwa mbele.
Naam. Au za mwisho.
Kwa hivyo haziwezi kuwa nyuma.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanarudisha nyuma watakuwa wanapotosha unabii huu.
Nyuma yake. Huwezi ona kitu. Huwezi, mwalimu, huwezi tabiri kitu kishapita.
Naam.
Lazima kikuwe chaja.
Kabisa.
8:17 kitabu chake cha Danieli kinasema hivi: basi alipokaribia mahali niliposimama, nami niliogopa alipokaribia, nikaanguka kifundifundi.
Naam.
Lakini aliniambia, fahamu, e mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho.
Kwa hivyo ni maono ya wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Naam.
Na vile vile ukisoma katika Danieli 8 kuna zile falme tatu ambazo zimetajwa, na tunajua falme ya Babeli haikuweza kutajwa kwa sababu wakati huo ulikuwa ushapita.
Naam. Naam.
Kwa ukisoma katika Danieli 2 ambayo ilikuwa Babeli ilikuwa inawakilishwa na kichwa cha dhahabu.
Cha dhahabu, naam.
Kwa hivyo inaanzia katika Wamedi na Uajemi, kisha baadaye
Na ilikuwa ishapita Uajemi. Naam. Rumi ya kipagani.
Rumi ya kipagani, alafu inaishia Rumi ya Naam.
Ina alafu Rumi ya kanisa.
Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yako ukisoma tu polepole katika kitabu cha Danieli utaweza kuyapata.
Naam.
Kwa hivyo tunaona Gabrieli yuko tayari kueleza mambo yote katika ratiba ya Mungu ya kiunabii. Mwishoni mwa Danieli 8 tunaweza kuona kwa uwazi kwamba Danieli hakuelewa sehemu ya maono haya kuhusu siku 2300.
300.
Sehemu ya awali kuhusu kondoo mume, beberu na pembe ndogo yote ilifafanuliwa hata kwa zile tawala mbili za kwanza zilizotambuliwa moja kwa moja kwa jina. Ukisoma Danieli 8:20 na 21, kutakaswa kwa patakatifu hata hivyo kulikuwa hakujaelezewa.
9:23 Danieli nasema hivi: mwanzo wa mambo mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe umependwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Kwa hivyo maono gani ambayo pengine alikuwa yafahamu? Jambo ambalo hakufahamu ni zile siku 2300.
Zile 300.
Kwa hivyo maono ambayo anapatiwa yanaelezea utabiri wa siku 2300.
Naam. 300.
Na tunaona kuna jambo ambalo tunaweza kujifunza kutokana na hili. Alipokuwa haelewi hakuchoka. Na tunajua Mungu si Mungu wa kuficha, Mungu ni Mungu wa kufichua.
Naam.
Kwa hivyo Danieli anaenda kwa Mungu kupitia kwa njia ya maombi, kisha baadaye analetewa majibu na Gabrieli.
Naam. Naam. Habari, majibu yani.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaweza kujifunza.
Kweli.
Ya mambo yakiwa yamefichika machoni pako, unamwendea Mungu kwa maombi, alafu anakutimizia yale ambayo umeyaomba.
Naam, naye anakujia.
Siku ya Jumanne ni maelekezo ya malaika kwa Danieli, na tutaenda moja kwa moja tusome Danieli 9:24 hadi 27.
Naam. Danieli 9:20 inasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako.
Jambo ambalo pengine tunaweza kujiuliza, watu wa Danieli walikuwa watu wa gani?
Watu wa Danieli walikuwa Wayahudi.
Wayahudi.
Naam.
Kwa hivyo watu wa Danieli walikuwa ni Wayahudi, na tunaona majuma 70 yanaamuriwa.
Naam.
Kwa lugha nyingine tunaweza sema majuma 70 yanakatwa.
Juu ya naam.
Kwa hivyo jambo ambalo tunaweza kujiuliza, yanakatwa kutoka kwa kipande kipi? Kwa hivyo tunaona kuna unabii mrefu katika Biblia ambayo ni unabii wa siku 2300.
2300.
Kwa hivyo kipande cha majuma 70 kinakatwa kutoka kwa unabii wa siku 2300.
Hizo siku 300. Naam.
Na kwa hivyo tunajua ama juma ina siku ngapi?
7. 7.
7. Kwa hivyo 70 mara 7 ni 490.
490, 490.
490. Kwa hivyo 490 ni siku. Na kumbuka tumesema siku kwa mwaka.
Na mwaka moja.
Kwa hivyo ni miaka ngapi hiyo?
Naam. 490.
490. Kwa hivyo ukitoa 490 kutoka kwa 2300 unabaki na ngapi?
Naam. Zile 2300 unabaki na 1810.
1810.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo lilikuwa lituonyeshe unabii huu unaanza lini, na tumeweza kuona ni amri ya kutengeneza na kujenga Yerusalemu, ambayo ukisoma katika kitabu ni cha Ezra sura ya 7 aya ni ya 13, kisha baadaye usome 27, tunapata kuwa ilikuwa katika mwaka wa 457 pale ambapo amri ilipotolewa na mfalme Artashasta.
Naam. Kujenga Yerusalemu. Naam. Naam. Kabla ya Kristo. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Kwa hivyo mwalimu, hapo tuko na majuma 7 na majuma 62
Kwa hivyo majuma 7 na majuma 62.
na mbili.
Kwa hivyo 62 ukiongeza 7 unapata ngapi?
Naam.
69.
69. Naam.
Na ni gani inakuja baada ya 69? Ni 70.
Ni 70.
Ya, unabii huu hauna mapengo. Kuna watu ambao wanakata na kuacha mapengo.
Lazima ishikane yote.
Wanakata hii, wanarudisha nyuma, wanakata hii, wanapeleka mbele. Kwa hivyo tumesema 7 ukiongeza na 62 unapata 69.
69.
Ukipiga 69 mara 7 inakupatia 483.
480. Naam.
483. Kwa hivyo tumesema mwanzo wa unabii huu ulikuwa uanze mnamo mwaka wa 457 kabla ya Kristo.
Naam. Ya Kristo.
Ukiongeza miaka 483 tunafika mwaka gani? Ndio tuweze kujua Yesu aliweza kutiwa mafuta lini.
Inakuja
Tunapata mwaka upi? 27 baada ya Kristo.
27 BK. Naam.
Baada ya Kristo.
Naam.
Naam. Kwa hivyo Yesu aliweza kutiwa mafuta ama aliweza kubatizwa mnamo mwaka wa 27 naam BK.
27. Naam.
Kwa hivyo ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 10:37 na 38 tutaweza kuthibitisha kubatizwa kwa Yesu kuliweza kufanyika katika huu mwaka.
Naam. Naam.
Matendo ya Mitume 10:39 inasema hivi. Nianze 39 ama 7?
37 na 8.
Inasema jambo lile nyinyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote, ikianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ina nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Kwa hivyo tumeweza kuthibitisha kuwa kutiwa mafuta kulitokea pale alipobatizwa.
Batizo. Naam.
Naam, na ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 3:13 hadi 17 tunaweza kupata pia, tunaweza endelea kujenga hoja yetu.
Naam. Mathayo 3:13 inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. 16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naam, tutasoma pia kuthibitisha hili katika kitabu ni cha Luka Mtakatifu 3:1, kisha baadaye tusome 21. Luka 3:1 inasema, mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alikuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Alafu ukisoma 21 inasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Naam.
Kwa hivyo tunaona ukienda hata kwa historia unapata kuwa Tiberius huyo ambaye tumemsoma hapa, Kaisari Tiberio, aliweza kuwa mwaka wa 15 wake wa ufalme ulikuwa mnamo mwaka wa 457 kabla ya Kristo.
Uongozi. Naam.
Kwa hivyo hii ni ukienda kwa vitabu vya kihistoria vinathibitisha hili.
Naam, vinathibitisha hilo.
Umeona majuma 69, kwa hivyo imebaki moja ifike 70.
Naam. 7 70. Naam.
Ifike 70. Kwa hivyo acha tuone hili juma moja ni lipi linatokea ili kukamilisha zile miaka 490.
Naam. Naam. 26 inasema hivi, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa, atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Kwa hivyo tunaona unabii huu uliweza kutimia mnamo mwaka wa 70 baada ya Kristo, pale ambapo majeshi yalikuja na kuvamia Yerusalemu.
60 na
Naam, tuzidi kusoma.
naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja
Kwa hivyo agano analifanya kwa muda wa juma moja.
moja, na kwa nusu ya juma hiyo
Kwa hivyo nusu ya juma ni siku ngapi?
siku 3 na nusu.
Juma ina masiku 7.
7
Kwa hivyo ikifika katikati ya juma kuna jambo ambalo linatokea. Tuendelee.
Ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pale litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Kwa hivyo tunaona kwa juma siku 7, ikifika katikati Yesu alikuwa afe.
Naam.
Na tunajua hakuwa afe kwa sababu ya dhambi zake, alikuwa afe kwa sababu ya sisi wa dhambi, ukisoma Warumi 5:8.
Yetu. Naam.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akataliwe, alafu kulikuwa kukomeshwe pia ibada za dhabihu.
Naam. Naam.
The ninth hour ndio Yesu anakufa.
Kweli.
Nakumbuka wakati wa the ninth hour ndio mwanakondoo alikuwa akitolewa dhabihu.
Anachinjwa pale. Naam.
Alafu pale ambapo kuhani alikuwa tayari ameshika kisu tayari kumchinja yule kuhani, kisu kikaanguka, mwanakondoo akatoweka, pazia likapasuka kutoka juu kuja chini.
Naam. Naam, kondoo akapotea. Naam. Mpaka chini. Naam.
Unajua ingekuwa chini kuenda juu watu wangesema ni binadamu.
Naam.
Kwa hivyo lazima ingepasuka kutoka juu kuashiria ni nguvu za kimbingu.
Kukuja chini. Naam.
Nakumbuka sasa wakati pazia lilipopasuka ni
Actually mwalimu, ni kumaanisha mbingu sasa imeshikanishwa na sisi moja kwa moja.
moja kwa moja.
Naam.
Nakumbuka sasa hili ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 4:14 kuteremka chini, inatuambia tuweze kukaribia kiti cha enzi tukiwa na ujasiri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa unajua kwa kiti cha enzi pale tulisema
Kuna
kuna sanduku la agano, alafu juu ya sanduku la agano kuna kiti cha rehema ambapo ndipo Mungu anakaa.
naam. Kiti cha ufalme cha rehema.
Kwa hivyo tunakaribia kiti cha rehema bila woga.
Naam.
Kwa hivyo tunamkaribia Mungu.
Tunamkaribia Mungu. Naam. Kweli.
Hatupaswi kupitapita sijui kutafuta watu watupeleke kule. Tunaweza enda moja kwa moja. Ukiongeza hiyo 3.5 kwa 27 tunafika mwaka wa 31 BK.
31 na naam.
Kwa hivyo 31 BK Yesu anakufa na huduma za dhabihu, kutoa dhabihu zinakomeshwa.
Naam. Za kuteketea za.
Alafu kuna siku tatu unusu ama miaka tatu unusu ambazo zimebaki ili kuweza kufikisha zile siku 490.
Naam. Naam.
Na tunajua katika siku hizi, katika miaka mitatu na nusu ujumbe ulianza kupelekwa Samaria, Judea na Yerusalemu.
Judea na Yerusalemu wakitoka nje.
Kwa hivyo walianzia nyumbani kabla ya kupeleka nje.
Naam.
Ndiposa ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 hadi 7, sura ya kwanza hadi 7, ujumbe tu uko pale kwa Wayahudi.
Iko hapo. Naam.
Ujumbe haukuwa umeanza kwenda kwa mataifa.
Naam.
Ikifika mwaka wa 34
Unatoka sasa.
Stefano anauliwa.
Anauliwa kwa mawe. Naam.
Stefano kuuliwa, jambo likawa limetokea pale. Wale Wayahudi wakasema damu ya huyu mtu na watoto wetu.
Na damu ya huyu mtu ihesabiwe mikononi mwetu na watoto wetu.
Kwa hivyo anaangalia juu kabla ya kufa, anasoma historia ya Israeli, anawaambia vile ambavyo wamekuwa wakimkataa Mungu.
Ya Wayahudi, ya Israeli vile vile.
Kwa hivyo mnamo mwaka wa 34 baada ya Kristo kuna jambo ambalo linatokea.
Naam.
Mlango wa rehema wa Israeli kama taifa, si kama watu binafsi, kwa sababu tunajua watu binafsi wanazidi kuokolewa.
Na unafungwa wa Israeli kama nation. Naam. Si naam. Mungu.
Ujumbe unaanza kuenda kwa mataifa, kuenda kwa mataifa.
Naam.
Pale tunakumbana na watu kama akina Paulo wakipeleka ujumbe to the Gentiles.
Naam.
Unaona sasa? Kwa hivyo tumefika mnamo mwaka wa 34.
30
Kumbuka katika 490 ukitoa kwa 2300 tulibaki na 1810.
1810.
Kwa hivyo ukiongeza 34 kwa ukiongeza 34 kwa 1810 unapata ngapi?
Ukiongeza, naam, kwa mia una na arobaini na nne.
1844.
Naam.
Kwa hivyo kuna kitendo ambacho kiliweza kutokea mnamo mwaka wa 1844 ambapo Yesu tunajua anatoka patakatifu na kuenda patakatifu mno.
Na nne. Anaenda patakatifu mno. Naam.
Na pale patakatifu mno tunajua kuna kazi ambayo inaendelea pale.
Naam.
Ndiposa tunasema tuko katika siku ya upatanisho.
Upelelezi.
Kwa hivyo katika siku ya upatanisho kuna mambo ambayo yalikuwa yakitokea.
Naam.
Tunajua mwanakondoo alikuwa akichinjwa mara moja kila siku.
Mara moja kila siku.
Ilikuwa huduma ya kila siku.
Naam.
Lakini ikifika mara moja kwa mwaka, kuhani mkuu, si kuhani yeyote, kuhani mkuu alikuwa aende patakatifu mno na kwenda pale, wanasema alikuwa anaenda
Kuhani anaingia. Naam. Naam. Patakatifu mno. Naam. Zile dhambi zote za moa.
kutakasa zile dhambi ambazo zimekuwa zikiingia pale. Kumbuka mwanakondoo akichinjwa, ni kana kwamba zile dhambi zilikuwa zinatoka kwa mdhambi zinaekelewa kwa mwana kondoo.
Naam. Naam. Zinaekelewa yule mwanakondoo. Naam.
Kisha baadaye ile damu inanyunyuziwa kwa pazia.
Naam.
Ikinyunyuziwa kwa pazia, sasa kwa mwaka mmoja wanaenda kufanya the cleansing, yani wanaenda kutakasa zile dhambi kabisa.
Zile dhambi sasa. Naam.
Kwa hivyo tunajua hata sasa Yesu yuko patakatifu mno, anaendelea na hii kazi ya upatanisho.
Naam. Upatanisho. Naam.
Tutaweza kujua je, wakati wa upatanisho ni mambo gani ambayo yalikuwa yakifanyika. Tusome kitabu cha Mambo ya Walawi 23, 26 hadi 29.
23:26 inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenyu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo hiyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Kwa hivyo kulikuwa na jambo ambalo linaendelea katika siku hii. Watu walikuwa wajitie wakfu, watu walikuwa wajitese nafsi zao.
Naam. Kwa sababu ya dhambi za watu, maovu ya watu, patakatifu ilibidi patakaswe kwa kutumia tu damu ya wanyama. Ni sawa na kwetu sisi. Tunahitaji Mwokozi ambaye maisha yake yanafananishwa na wanyama waliochinjwa siku ya upatanisho, kama njia pekee ya kupita salama katika hukumu. Waisraeli walipaswa kuzitesa nafsi zao. Kirai hiki kinaonyesha walipaswa kujinyenyekeza na kuichunguza mioyo yao, kuungama dhambi zao, kutubu na kumwomba Mungu awatakase wakati kuhani mkuu alipokuwa akipatakasa patakatifu pa duniani.
Kwa hivyo jambo hilo hilo linapaswa kuwa na sisi pia. Kwa hivyo tunapaswa kuungama dhambi zetu, kutubu na kumwomba Mungu aweze kututakasa.
Naam.
Kwa hivyo tunafaa kujificha ndani ya Yesu Kristo akaweze kutupatia ustahili wa haki yake.
Naam. Kweli.
Na tunajua Yesu ni kuhani mkuu kama vile ambavyo ukisoma kitabu ni cha Waebrania 7:25 ambaye yupo pale milele na milele.
Inasema naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Kwa hivyo Yesu anafanya nini? Anatuombea na anaweza kutufanya nini?
Naam.
Kutuokoa iwapo tutakwenda kwa yeye.
Naam, kutuokoa.
Kwa hivyo tukaweze kuvalia joho lake ambalo ni ustahili wa haki ya Yesu Kristo.
Kweli. Naam. Ya Kristo.
Kwa kifupi, kwa hivyo tunaweza kusema mnamo mwaka wa 457 ndipo unabii huu unaanza, unabii wa siku 2300.
Naam. 2300. Naam.
Alafu tunapata majuma 69.
Naam.
Majuma 69 ni 69 mara 7, tunapata siku 483 ambayo inatupeleka mwaka wa 27 pale ambapo Yesu anabatizwa.
483. Naam.
Ukiongeza kuna ile juma ambalo lilibaki pale, juma moja katikati Yesu alikuwa afe, akifa inakuwa mwaka wa 31, kisha baadaye 31 baada ya Kristo.
Naam. Linakatwa. Naam. Naam.
Alafu ile miaka tatu na nusu ingine inatupeleka mpaka 34 pale ambapo Stefano anapigwa mawe.
34. Anapigwa mawe.
Alafu ukijumuisha 34 kwa zile siku ambazo zilisalia 1810 tunapata 1844.
Ni 1810. 40
Kwa hivyo kwa kifupi, huo ndio unabii mrefu sana katika Biblia.
katika Danieli, katika Biblia. Naam.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wiki hii. Tuweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa kutuongoza. Asante kwa yale ambayo tumeweza kujifunza. Kama kuna kitu tumesema Mungu ambacho ni kinyume na mapenzi yako, tunaomba utusamehe na utusafishe, na Mungu utuondolee hiyo dhambi. Zidi kututakasa na zaidi kutu prepare kwa majio yako ya pili, ili tuweze kupokea zawadi ambayo ni uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amen.